Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kwenye risala ya 28 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, faidika na mambo matano kabla ya mambo matano. Faidika na ubarobaro wako kabla ya uchuzima wako. Kabla an yahrama wa yusbiha ghaira qadirin, kabla kuzeeka na kuwa huna uwezo an adai libadati, wa kutekeleza ibada. Wasihataka kabla sakamika, na afya yako kabla ugonjwa wako. Tu'tabaru sihhatu, huzingatiwa afya. Hiya min ni'amillahi ta'ala ala ibadi, ni katika neema za Mungu aliyetukuka kwa waja wake. Fahiya ghanimatun likulli man istaghallaha, ni ghanima kwa kila mwenye kutumia afya yake. Fi adai lwajibati, katika kutekeleza wajibu. Wa ghinaka qabla fakrika, na utajiri wako kabla kufukarika kwako. Famin sunani hadhihi lhayati, katika mienendo ya uhai huu, an yufariqa linsanu lmala, ni mwanadamu kuwafariki mali, au an yufariqa almalu sahibahu, ama mali kufariki mwenyewe. Faala almumini, ni juu ya mumin an yastamtia bimalihi, astarehe kwa mali yake kwa kwenye kumridhi Mungu, kabla an yafqara linsan, kabla mwanadamu hajafukarika, au an yamuta, ama kabla ya kufa. Wa faraghaka kabla shughulika, na faragha yako kabla ya shughuli zako. Yajibu ala linsani almuslim, yampasa mwanadamu muislamu istiqlala hayatihi, kutumia uhai wake, ala hadhihi lardhi, kwenye ardhi hii, wakta faraghihi, wakati wa faragha yake, wakati wa nafasi yake, fi ibadati llahi taala, katika kumwabudu Mungu aliyetukuka, kasalati, kama swala, watasbihi, na kuleta tasbih, walistighfari, na kuleta istighfar, au tahlili, na kuleta tahlil. Wadhalika badala min qadai lwakti, hayo ni badali ya kuukidhi wakati, fil amakini lmulhiyati an dhikrillah, kwenye sehemu ambayo hukufanya wewe upuze utajo na ukumbusho wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wa hayataka kabla mautika, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Yajibu ala almuslimina, mpasa muislamu, istiqlala hayatihi, kutumia uhai wake, ala hadhihi lardhi, kwenye ardhi hii, fi amali lkhairi, katika amali za khairi, allati min sha'niha, ambayo katika jambo lake hizo amali za khairi, takribuhu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumkurubisha yeye kwa Mungu aliyetakasika aliye juu, qabla an yamuta, kabla ya kufa, wa yusbiha fi qabrihi wahida, akawa kwenye kaburi lake pekee hana chochote. Yatafakari haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.